Wazazi wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, nipo sahihi au sipo sahihi ninapompa mtoto wangu adhabu? Ni kwa namna gani nimpe mtoto wangu adhabu? Ni katika kipimo gani nimpe mtoto wangu adhabu? Na maswali mengine mengi kama hayo. Nimeandaa somo la mambo 10 ya kuyazingatia pindi utoapo adhabu. Kwa majina naitwa Justine P. Kakoko, ni mhamasishaji, mwelimishaji na mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na malezi na elimu ya watoto. Nitakuwa nanyi kila wiki katika kipengele cha wazazi na malezi ndani ya Success Path, Each One Teach One. Leo hii nimewaandalia somo kuhusiana na adhabu kwa watoto. Adhabu kwa watoto ni jambo ambalo kamwe haliwezi kuepukwa na mzazi au mlezi katika kumkuza na kumwendeleza mtoto wake katika nyanja mbalimbali za maisha yake. Zinaweza kuwa katika njia kuu mbili: adhabu za kifikra na adhabu za kimwili. Adhabu za kifikra kama vile kumzuia mtoto kucheza mchezo anaupenda, kumzuia mtoto kuchezea vifaa ambavyo anavipenda, au adhabu za kimwili kama vile kupiga. Adhabu kwa watoto ni miongoni mwa mambo yanayowachanganya sana wazazi au walezi katika malezi ya watoto wao, hususan katika mataifa yanayoendelea kama vile Tanzania. Wazazi wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, nipo sahihi au sipo sahihi ninapompa mtoto wangu adhabu? Ni kwa namna gani nimpe mtoto wangu adhabu? Ni katika kipimo gani nimpe mtoto wangu adhabu? Na maswali mengine mengi kama hayo. Sasa leo nimeandaa somo la mambo 10 ya kuyazingatia pindi utoapo adhabu kwa mtoto wako. Jambo la kwanza linalopaswa kuzingatiwa na mzazi au mlezi pindi utoapo adhabu kwa mtoto wako ni adhabu lazima iendane na kosa. Mzazi au mlezi, katika kutoa adhabu ni lazima uzingatie mambo makuu mawili: kipimo cha adhabu na mfanano wa kosa, na adhabu itolewayo kama vinaweza kumkuza na kumwendeleza mtoto. Kosa la mtoto kushindwa kufanya majukumu yake mbalimbali ya nyumbani linaweza kuadhibiwa vizuri na kwa ufanisi kwa kumwongezea kazi zaidi na sio kumpiga. Jambo la pili ni adhabu lazima iendane na umri wa mtoto. Adhabu anayopewa mtoto wa umri wa mwaka mmoja haiwezi kufanana na adhabu anayopewa mtoto wa umri wa miaka 4, 5 au 10. Hivyo kuzingatia umri ambao mtoto wako yupo na adhabu ambayo anastahili kupewa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaongeza ufanisi katika swala zima la wewe kutoa adhabu na kumjenga mtoto na si kumbomoa. Jambo la tatu linalopaswa kuzingatiwa na mzazi au mlezi pindi atoapo adhabu kwa mtoto wake ni adhabu za kikatili lazima ziepukwe. Imekuwa kawaida sasa tunashuhudia wazazi wakiadhibu watoto wao kwa kutumia vifaa vyenye ncha kali, kuchoma moto watoto wao na adhabu nyingine nyingi za kikatili. Pindi utoapo adhabu ambayo unahitaji kumjenga na kumwendeleza mtoto wako, ni lazima uepuke adhabu za namna hii, adhabu za kikatili. Jambo la nne linalopaswa kuzingatiwa na mzazi au mlezi pindi utoapo adhabu kwa mtoto wako ni adhabu juu ya kosa moja isitolewe mara nyingi. Napendekeza adhabu juu ya kosa moja isitolewe zaidi ya mara 5. Mzazi au mlezi, pindi uonapo adhabu yako au njia unayotumia kutoa adhabu haikupi matunda au matokeo mazuri unayoyataka, hauna budi kukaa chini na kujitafakari na kuangalia Ni njia ipi nzuri unaweza kuitumia ili kupata matokeo unayoyataka. Adhabu sio njia pekee ambayo tunaitumia katika kuleta matokeo au matunda tunayoyataka kwenye maendeleo na malezi ya mtoto. Jambo la tano ambalo mzazi au mlezi inakupasa ulizingatie sana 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 ni adhabu isitolewe kipindi ukiwa na hasira. Sote tunajua ya kwamba hasira huondosha uwezo wa mwanadamu kufikiri kwa unyoofu au kwa usahihi. Hivyo pindi utoapo adhabu kwa mtoto wako ukiwa na hasira, unaweza ukashindwa kubaki katika lengo kuu la wewe kutoa adhabu. Wazazi wengi pindi watoapo adhabu wakiwa na hasira, wanajikuta lengo kuu linakuwa ni kuelezea hasira yao na sio kutoa mafundisho na kunyoosha mienendo ya watoto. Hivyo adhabu itolewapo, lazima mzazi uhakikishe hasira yako imepoa kabisa juu ya kosa alilolifanya mtoto wako. Jambo la sita, adhabu lazima iambatane na njia nyingine za kumsaidia mtoto. Mara nyingi adhabu haisemi ufanye nini, bali hutoa katazo juu ya usifanye nini. Napendekeza kwamba pindi unapoadhibu mtoto juu ya asifanye nini, basi hakikisha unamuonyesha namna nzuri za kufanya kitu unachotaka akifanye. Ukiishia katika adhabu tu, unamuonyesha nini asifanye, lakini unakuwa haujamuonyesha nini afanye. Jambo la saba na kubwa mno, adhabu lazima isizalishe matatizo mengine baada ya kutolewa. Mara nyingi adhabu zinatolewa na wazazi bila kuzingatia mambo kadha wa kadha, hali inayopelekea matatizo mengine kuzaliwa mara baada ya adhabu kutolewa. Jambo jingine la nane, adhabu lazima iambatane na pongezi. Imekuwa desturi wazazi kutoa adhabu tu, na pindi mtoto anapostahili pongezi, mtoto hunyimwa pongezi. Hivyo ili adhabu iwe yenye matokeo chanya, lazima pindi mtoto anapokosea apewe adhabu, na pindi mtoto anapotenda sahihi pia apewe pongezi. Hii itamuonyesha mtoto kwamba unayaona mazuri na mabaya yake, na sio tu unayaona mabaya yake. Jambo la tisa na kubwa pia, adhabu lazima izingatie mahitaji maalum ya mtoto. Watoto wana mahitaji mbalimbali maalum. Kwa mfano, watoto wenye matatizo ya kifikra, matatizo ya akili, watoto wenye matatizo ya viungo. Adhabu kwa watoto wenye mahitaji maalum, lazima mzazi uhakikishe unatoa adhabu kwa kuzingatia mahitaji haya maalum. Jambo la 10 na la mwisho, japo sio la mwisho kabisa, ni kwa leo tu ambayo nimewaandalia, ni kwamba adhabu isitolewe kwa mtoto juu ya kosa ambalo hajawahi kukanywa, kuonywa wala kuelezwa kwamba ni kosa. Hii ina maana gani? Ni kwamba kwa watoto makosa mengi sio makosa kwao, yawezekana yakawa ni makosa kwa mzazi. Kucheza kwa mtoto si kosa, lakini kwa mzazi yaweza kuwa ni kosa endapo mtoto ataendekeza michezo zaidi kuliko majukumu yake mengine kama mapumziko, masomo na majukumu mbalimbali ya nyumbani. Hivyo ni lazima mtoto aelezwe kwamba hili ni kosa, usilifanye wakati ujao. Endapo akilifanya wakati ujao, basi anaweza kuadhibiwa, lakini mtoto asiadhibiwe juu ya kosa ambalo Hajawahi kukanywa, kuelezwa wala kuonywa kwamba ni kosa. Mwisho, napenda kukueleza mzazi ya kwamba lengo kuu la adhabu lazima liwe ni kumkuza na kumwendeleza mtoto na sio kuelezea hasira yako, chuki yako au jambo lingine lolote lile zaidi ya kumkuza na kumwendeleza mtoto. Hivyo natoa wito kwa wazazi na walezi na wadau mbalimbali katika kukuza na kuendeleza watoto. Acha changamoto yako katika comments, tutazipitia na tutatoa masuluhisho moja kwenda nyingine. Asanteni sana